Kampuni kubwa kutokea nchini Marekani na Uingereza wanaitwa Backgrid, ambao hujihusisha na kupiga picha na kisha kuziuza picha za watu maarufu ulimwenguni, wamemfungulia mashtaka rapper Kanye West kwa kukiuka taratibu za kisheria, hasa kwa kuzitumia picha ambazo ni umiliki wa kampuni hii inaitwa Backgrid USA Inc pamoja na Backgrid London Limited, kuzishare picha ambazo zinamhusisha. Yani hizi ni picha za rapper Kanye West akiwa na mkewe Bianca Censori. So alizitumia picha hizo kushare kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia kwenye website yake ya Yeezy, na licha kwamba zina sura yake, yani ni image yake pamoja na mkewe, lakini hana umiliki nazo. Hizi ni picha ambazo zinamilikiwa na Backgrid. So wao katika shtaka lao wameweza kueleza kuwa rapa huyu amekiuka taratibu za kutumia picha bila idhini yao, hasa kulipia leseni ya matumizi ya picha hizo, na hivyo Kanye West ameweza kupelekea wao kuweza kupata hasara kupitia picha husika kwa sababu amezitumia bila wao kufaidika na chochote, na hivyo hii imepelekea wao kuweza kupoteza mapato makubwa sana, na kuweka wazi kuwa rapa huyo alitumia picha zao zenye chapa ya Backgrid takriban 10 kwenye ukurasa wake wa Instagram na pia kwenye website yake ya Yeezy, na hivyo kila picha ambayo ameitumia bila idhini yao, basi wanahitaji fidia kiasi cha fedha dola 150,000, ambazo ukijumuisha sasa kwenye picha zote 10 wanadai kiasi cha fedha dola milioni 1.5, ambacho kiasi hiki kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 4. So hiki ndicho kiasi ambacho wanadai kama sehemu ya fidia tuna. Hii ni kutokana na hasara kubwa ambayo wameweza kuipata kwa matumizi ya picha ambazo ni umiliki wao. Sasa nadhani hata kwa upande wako inaweza kukushangaza inakuwaje picha ni za rapper Kanye West na mkewe Bianca Censori, hawajazipiga wao, sawa, ni umiliki wa kampuni nyingine. Ni kwa nini wamemfungulia mashtaka na kudai kiasi cha fedha? Imenibidi nimtafute mmoja mwakili wakubwa kwa nchini Tanzania. Huyu ni wakili msomi Henry Mwinuka kuweza kutolea ufafanuzi juu ya swala hili kisheria limekaje. Msikie hapa.
Kwa mazingira ya hilo tukio lilivyo, inaonekana kulikuwa kuna makubaliano kwamba hizo picha zilipigwa na wahusika hao wa hiyo kampuni for a certain purpose, kwa ajili ya lengo fulani ambalo pengine ni la kibiashara. Kwa hiyo katika mazingira hayo kuna issue ya copyrights na image rights. Kwa hiyo mmiliki wa hizo picha za specific hizo ambazo zimepigwa na hao wahusika, obviously kama kuna makubaliano hayo, naamini itakuwa hivyo, maanake otherwise wasingeweza kufungua kesi kubwa kiasi hicho ya fedha nyingi kiasi hicho. Maana yake ni kwamba lazima kuwa kuna makubaliano. Sasa kama kulikuwa kuna makubaliano and then hawa wakaenda kuzipost hizo picha kwenye platform nyingine, kwanza unakuwa umeshapoteza ile uniqueness na ile touch, ile first impression touch ya hizo picha kwa mtazamaji au kwa mtu ambaye angeweza kuziona, especially kwenye context ya kibiashara. Kwa hiyo wanaweza wakawa na haki kabisa. Wewe unaweza ukapigwa picha, lakini aliyekupiga picha mkawa mna makubaliano kwamba ile picha, ile image specific na ile context ya ile picha, mwenye haki nayo ya kisheria ni yeye. Unakuta saa nyingine umeshalipwa malipo kabisa ambayo mlikuwa mmekubaliana. Kwa hiyo kitendo cha wewe kupost either kabla ya hawa au hata kama na wao wameposti, maana yake ni kama unapunguza sasa ile nguvu ya kibiashara ambayo wale watu wangekuwa nayo kwa msingi wa zile picha. Kwa hiyo inaweza ikatokea issue tu ni makubaliano. Mmekubaliana vipi image yako au picha zako zitumike vipi? Na ndio maana hata hawa wacheza mpira kwa mfano, kuna wanaposaini mikataba huwa kuna clause au kuna mikataba inaitwa image rights contract. Kwa hiyo kunakuwa kuna mikataba specific kabisa kwamba mimi nimesaini kucheza timu fulani, lakini inapokuja swala la image rights linakuwa treated vipi, kwamba kama kutakuwa kuna mapato yoyote, je, kuna pasenti ambayo mimi ikitumika picha yangu kutangaza bidhaa labda nitalipwa mimi na nyinyi pia mtakuwa nani atapaswa kutumia hiyo picha? Tuashumu mchezaji amepiga picha na jezi ya club. Je, mwenye haki na ile image ni mchezaji au ni club? Sasa kutegemeana na mkataba ulivyosema, kama ni club ina maana mchezaji hataruhusiwa kufanya chochote na ile picha kabla ya kupata idhini ya club ambayo wenyewe ndio inamiliki image rights kwenye mazingira hayo.
Yeah, kwa hiyo ndo maana nikasema kwamba inategemea na makubaliano. Kama walikubaliana hivyo, basi ni sahihi kwa wao kushtakiwa na kuchukuliwa hatua hizo za kisheria, na possibly ikithibitika kwamba wamevunja huo mkataba na makubaliano, basi wanaweza wakalipishwa fidia. Yeah, kwa hiyo hiyo imekaa namna hiyo.